Imagine upo nyumbani kwako umetulia na baadhi ya marafiki zako, lakini pia baadhi ya ndugu, mmekaa mna discuss vitu vili vitatu, lakini ghafla tu polisi wanaingia, wanavamia hapo, wanapiga na kuwasambaratisha. Imagine hiki kitu, na hili tukio amefanyiwa mbunge, yani sio mtu wa kawaida tu, ni mtu mwenye wadhifa fulani. Unaambiwa bwana, jeshi la polisi wamevamia nyumbani kwa mbunge wa Nkasi Kaskazini Aida Khenani, kisha kuwapiga na kuwatawanya watu 11 waliokuwa nyumbani hapo kwa madai kuwa wanafanya kikao bila kibali. Aida Khenani mwenyewe amekanusha madai ya kufanya kikao na kueleza kwa kuwa watu hao ni ndugu zake na wachache ni jamaa na marafiki. Pia mwana mama huyu bwana ambaye ni mbunge amesikitishwa na kitendo hicho cha kinyama na kinaeleza kuwa ni mwisho wa kiburi cha utawala ni mauti. Yani yeye baada ya kuona kwamba kile alichofanyiwa aliamua kuwaita watu, jamani, mimi nimefanyiwa tukio moja mbili tatu, sijapendezwa nalo, ila hawa watu wenye hiki kiburi mwisho wao huwaga tu ni umauti. Sasa hebu msikilize mwenyewe akiweza kufafanua hilo tukio lilivyokuwa, ilikuwaje.
Lakini nataka nizungumze mambo machache. Kitendo kilichofanyika kuwakamata wale watu nyumbani kwangu, alafu kutumia vyombo vya habari kusema watu 11 walifanya mkusanyiko ni fedhea kwa mbunge. Jamii yetu wanaamini kwa mbunge ndio sehemu pekee ambayo unaweza kwenda kueleza chochote, unaweza kwenda kupata suluhisho la matatizo yako. Katika watu 11, robo tatu ya watu 11 ni ndugu zangu. Na unapozungumzia kwamba walifanya mkusanyiko au kikao, hakuna kikao bila mwenyekiti. Mimi naamini askari wetu wana taaluma. Naweza nikawasii kwa lugha ya upendo kabisa. Taifa letu liwe na amani. Kila mwenye taaluma aheshimu taaluma yake. Polisi wakitimiza wajibu wao kwa kufuata sheria, nchi yetu ni salama. Wakikubali kutumika, watachangia kuligawa taifa hili. Chadema sio majambazi. Chadema ni Watanzania kama walivyo Watanzania wengine. Wito wangu kwa watawala ni vizuri wanapokuwa wanafanya maamuzi, wasifanye maamuzi kwa ubaguzi. Kiburi cha utawala mwisho wake ni mauti. Taifa ni letu sote, tuilinde nchi hii. Najua maumivu ya demokrasia. Waliopigwa na manyele hawakupigwa kwa sababu wanavuta bangi. Nchi hii inawavuta bangi wengi sana. Tunapoteza vijana wetu kwa madawa ya kulevya. Hii nguvu iliyotumika nyumbani kwangu kukamata ndugu zangu kuwaumiza, ingetumika kukamata vibaka na watu wanaoteka watu, yawezekana taifa letu lingepona. Tungewapata ndugu zetu wengi ambao wamepotea mpaka leo. Niwatake jeshi la polisi. Mimi Aida ni mbunge. Spika Tulia Ackson ni mbunge, japokuwa ni spika, lakini alianza kuwa mbunge. Tusionekane wapinzani kama hatustahili kuishi kwenye taifa hili, ni kama tunapewa favor hivi. Kwa sababu haya yaliyotokea leo, kizazi chetu kinachokuwa kinaangalia kwamba nchi hii ina ubaguzi. Hatutaki kupanda mbegu ya namna hiyo. Ushauri wangu, vyombo vyote vya dola vitende haki. Wapinzani kama wanaona hatustahili kuishi kwenye hili taifa, wafute vyama vyote, baki chama kimoja, Chama cha Mapinduzi.